Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Maisha ni network na kila mtu atambue kwamba Waefeso 3 mstari wa 14 inazungumzia kuhusu habari ya matengenezo au kufanywa imara kwa utu wa ndani kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu ya utajiri na urithi wa watakatifu jinsi ulivyo. Maisha ni network. Kila unayemwona ameokoka, vita yake kubwa baada ya kuokoka, atapingwa kiuchumi, atapingwa kwenye ndoa, atapingwa kihuduma. Kwa hiyo solution iko wapi? Lazima ujue kutengeneza network yako wewe mwenyewe, na hiyo network ipo ndani yako, ambapo watumishi wanafanya wanakufundisha ili kujenga hiyo network ndani mwako. Ndio maana Nehemia 9 mstari wa 12 mpaka 15 nasema kwamba akawaongoza kwa wingu, kwa nguzo za moto, akawapa chakula na maji kwa ajili ya njaa na kiu yao. Tunakula kwa sauti, tunaingia kwa sauti, tunatoka kwa sauti. Yohana 10 anasema kondoo haijua sauti ya mchungaji. Kwa hiyo lazima uishi kwa sauti. Ndio maana tuko hapa kuambia kwamba ujifunze ili upate sauti ya Mungu. Ndio maana waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 anasema yeye aliye katika mafundisho hayo, huyo ana baba na ana mwana. Asiyedumu kwa mafundisho ya Kristo hana baba wala hana mwana. Na ajaye kuwa hana mafundisho hayo, msimpe salamu, kwa sababu mkimpa salamu mnashiriki kazi yake nini mbovu. Kwa hiyo watu wengi hawataki kujifunza, tunakimbilia kufuata watumishi kwa sababu wao wamejifunza. Nenda kwa mtumishi, jifunze kwake, maanake mpaka anafanikiwa alijifunza akampata Mungu. Kwa hiyo jifunze umpate Mungu ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Mafanikio ya mtu yapo kwenye sauti. Sisi hapa tunaishi kwa sauti, nje ya sauti huwezi kwenda popote pale. Kitabu cha Kumbukumbu 28 anasema kwamba mkisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yote anayokuambia, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ingiapo na utokapo. Maanake ukitoka, ukiingia bila kujifunza, unaingia na laana, unatoka pia na laana. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kwamba unajifunza ili kuweza kumpata Mungu. Shalom, shalom.